Hapa kazi unayotufanyia ni kutuwekea jiwe la msingi la ujenzi wa phase 1 ambayo tutakupitisha kule utakapokuwa umeenda VIP launch. Tumeshaanza kama point 5 kuja kwenda chini huku, lakini ile tunajenga za pave, tunajenga fence yote, lote ni ekari 400 kidogo na kama 20 na kitu, na tumeshaondoa wavamizi kwa ndani ya eneo hili, tumeshaanza hizo kazi za ujenzi. Detail ya mradi wote tutakupitisha tukiwa pale kwenye eneo la VIP. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais, kazi yako ni ndogo tu, kutuwekea ya vipando. Tutaenda kwenye eneo la uzinduzi wa matrekta ambayo leo tutakabidhi na vitende, na magari kwa ajili ya maafisa kilimo na wa maafisa uzalishaji. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomba sasa tuendelee na tukio hilo. Nitahesabu 1 mpaka 3, alafu Brassman mtapiga fanfare kwa ajili. 1, 2, 3.
Kimaliza.
Jiwe hili la msingi la ujenzi wa viwanja vya maonyesho Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma limewekwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tena huku tukisindikizwa na brass band. Asante sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tunaelekea kwenye neno fupi katika eneo la kukabidhi vituo jumuishi vya zana za kilimo. Naomba wakazi wa hapa tushangilie wakati Mheshimiwa Rais akielekea katika hili. Ama kweli Nane Nane imefana na shughuli nyingi hapa katika hili. Bado naomba tushangilie hii wakati Mheshimiwa Rais akielekea katika kituo ambacho kinafuata. Tushangilie wakazi wa Dodoma, wakazi wa maeneo mbalimbali ya Tanzania ambao wamefika hapa kwa ajili ya shughuli hii kubwa, shughuli ambayo inalenga kuendeleza sekta ya kilimo ambayo imeajiri Watanzania wengi hapa Tanzania. Tunaelekea huko sasa kwa ajili ya shughuli hizi muhimu kabisa kwa ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Utakumbuka kwamba shughuli hizi zilianza mapema siku kadhaa zilizopita na mambo mengi yamefanyika hapa, na wakazi wa Dodoma na maeneo mbalimbali Tanzania wamefika hapa kwa ajili ya kushereheka na kuonesha bidhaa zao na kazi kubwa ambayo wanaifanya katika sekta ya kilimo. Naomba tuendelee kushangilia wakati Mheshimiwa Rais akiendelea katika eneo hilo. Sawa, asante, tunaendelea.
Mheshimiwa Rais, hivi ni vipando ambavyo vimefanywa na halmashauri mbalimbali za Central Corridor kwa maana ya Dodoma na Singida. Na mkuu wa mkoa wa Singida yuko hapa hapa, tuko kwenye eneo lake. Upande wa pili kule ni vipando taasisi zetu zinazozalisha mbegu upande wa kule. Upande huu ni halmashauri za mikoa kule ndio mbegu zote ziko kule. Halmashauri zote ziko upande huu. Kwa hiyo hapa kuna mbegu mbalimbali ambazo zimezalishwa, na katika safari hii tulichokifanya tuliamua kuchukua aina zote za mbolea zinazozalishwa ndani na imported na kuzitengenezea plots, ili ile myth inayokuwa kichwani kwamba mbolea zetu za ndani hazileti matokeo, angalau watu waone kwa macho. Kwa hiyo utaona katika haya mashamba maeneo mbalimbali tumepanda kwa mbolea za nje na mbolea zetu za ndani, hasa minjingu na mbolea ya Intracom ambayo inazalishwa hapa hapa nchini, na matokeo ni mazuri sana kwenye maeneo yote. Na tumeamua hata upande wa serikali kuu kwa maana ya wizara, mashamba ya mbegu trial tunazozionyesha hapa zote tunatumia vile vile mbolea za ndani zinazozalishwa. Kwa hiyo wanaona mbolea ambazo zinatumika na wananchi wamekuwa very attractive. Na Central Corridor imekuwa ni eneo ambalo linaonekana sio la kilimo sana katika vichwa vyetu katika nchi yetu, lakini mwamko umekuwa mkubwa wa wananchi kuja kuuliza
Pale.
Yes, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Tusema kwamba tukupitishe angalau hapa, alafu tutaendelea na safari.
Yeah. Hongereni.
Asante sana.
Hii halmashauri gani? Singida. Naona mkuu wa mkoa yuko hapa. Marhaba, salamu.
Kwa Gondo.
Simamieni mambo haya. Wananchi waendelee kulima. Maji si tumieni maji wananchi walime. Haya ndio yanaleta kesho ya haraka haraka kuliko kusubiri yale ya msimu mpaka mtu avune, lakini haya mwaka mzima unauza. Hongereni sana.
Asante.
Mkuu wa wilaya Chamwino ulinitoa Hanang'.
Chamwino, si ulikuwa Manyara?
Ndiyo, nilikuwa Manyara wilaya ya Hanang'.
Ndio.
Sasa umenipeleka wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma. Niko hapa kwa ajili ya kutekeleza na kupokea maagizo.
Okay. Haya, asante. Hongera sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu katika eneo la makabidhiano ya zana za kilimo ambapo hii leo utakabidhi zana hizo kwa Wizara ya Kilimo. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Anasimama hapa kwa maelezo. Ndio Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Hili ni eneo ambalo ninaomba nikabidhi ratiba hii mikononi mwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akupe maelezo mafupi, kisha uende ukakate utepe kwa kama alama ya makabidhiano haya. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Rais, karibu. Ulivyotoka India ulitoa commitment ya trekta 10,000 kufika 2030. Kwa hiyo sisi kama wizara ulivyotupatia fedha tumeanza utekelezaji. Tumeanza na fezi ya kwanza. Hapa tutakuwa na jumla ya trekta za aina ya Swaraj za horsepower 55, trekta 500. Na tumeshaanza kujenga mechanization center nchini, kwa sababu mara nyingi kwa muda mrefu kwenye nchi yetu tumekuwa tukihubiri kwamba mkulima amiliki trekta.
Ndio.
Lakini sasa unakuta mkulima ana eka moja ndio ardhi alionayo au eka mbili, akachukue mkopo wa milioni 60, milioni 70 kumiliki trekta ni kumwongezea burden. Mkulima anachohitaji ni shamba lake lilimwe kwa trekta, lipandwe kwa planter, lipigwe aro na kupata boom sprayer. Kwa hiyo anachohitaji ni huduma. Mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba huhitaji kumiliki mnara wa simu, unachohitaji ni mawasiliano. Sasa hapa leo utakabidhi trekta 500 aina ya Swaraj.
za horsepower 55. Lakini vile vile utakabidhi trekta 10 za horsepower 110. Lakini vile vile tutakabidhi power tiller 800 za aina ya Kubota. Lakini vile vile utakabidhi zana majembe ya Field Kings 200 kwa ajili ya maandalizi ya mashamba. Lakini vile vile kutakuwa kuna trekta za horsepower 75, trekta 9. Mheshimiwa Rais, thamani ya hii mitambo hii ya awali jumla ya shilingi, serikali yako imetoa jumla ya shilingi bilioni 44.63. Sasa modality inakuwaje? Ukiangalia power tiller tumetumia 11.2 billion, hizo trekta za Kubota 12.5 billion, trekta za Swaraj bilioni 20.9. Sasa nini tunachokifanya katika hii mfumo wa huu mechanization? Serikali inajenga zile mechanization center. Tumeshakabidhi kandarasi. Tumeanza na halmashauri 14 za kwanza. Kwenye zile mechanization center serikali inaweka vifaa. Wakulima watakuwa wana kodi at a subsidized rate. Badala ya kulipa labda ekari shilingi 60,000, 70,000, watalipa kwa bei kidogo chini ambayo itakuwa competitive, na hii itawalazimisha sekta binafsi wanaofanya kazi za mechanization na wenyewe kupunguza ile rate per heka wanayochaji wakulima. Kwa hiyo sisi tutatengeneza bei ambayo itarudisha gharama ya investment, lakini itafanya maintenance na sustainability ya project. Hizi mechanization center, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ulizindua program ya BBT, tumeshaanza phase ya kwanza na Sokoine, tumeajiri extension officer 250 na mwaka huu 500. Kwa hiyo kwenye hizi mechanization center zote watakaa vijana ambao watakuwa wana run na kutoa huduma. Vile vile hizi mechanization center tunazojenga vijijini zitakuwa na huduma zote, mbolea itakuwepo, mbegu zitakuwepo, madawa yatakuwepo. Kwa hiyo wakulima watapata ushauri wa wataalam, lakini watapata huduma ya kulimiwa, watapata huduma za pembejeo wanazozihitaji. Kwa hiyo tulivyorani tenda ya kwanza alishinda Agricom, ndio alipata, lakini baada ya hapo ndio ile condition tuliyowapa yeye na Mahindra kwamba by June mwaka kesho ni lazima kiwanda cha kuunganisha matrekta na kuprocess spare parts kiwe kimeanza hapa Dodoma Nzuguni, na wenyewe ndio wameshaanza hiyo kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi utakayotufanyia leo hapa itakuwa ni kutukatia utepe na kukabidhi zile funguo, halafu baada ya hapo kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya kukata utepe. Ninaomba wale tu ambao mnahusika ama walioandaliwa kwa ajili ya zoezi hili ndio waambatane Mheshimiwa mgeni rasmi. Nitahesabu mpaka tatu, na kwanza kwa sasa tusubiri kwanza. Wapiga picha mkiwa tayari mnijuze tafadhali. Yeah. Naam, ninaona Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wako tayari na wapiga picha bila shaka. Hesabu mpaka tatu, wakati linawekwa sawa lile shada pale. Naam, 1, 2, 3. Makofi mengi tafadhali. Naam, anamvisha Mheshimiwa Waziri. Naam, amevishwa Mheshimiwa Waziri. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi ni pale kwa ajili ya nguo ambazo zimeandaliwa kama tendo la kukabidhi zana hizi za kilimo. Karibu sana Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi kwenye tukio hili leo, ili ufanye sasa tendo la kukabidhi zana hizi za kilimo kwa Wizara ya Kilimo. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sasa mahali hapa ambapo aliandaliwa. Anakuja kukupatia funguo iliyoandaliwa na wewe utamkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe.
Kama sasa tendo rasmi la kukabidhi zana hizi kwa Wizara ya Kilimo. Sasa mkurugenzi wa Agricom na Mheshimiwa Rais, funguo hiyo. Makofi mengi sana kina mama, vigelegele viko wapi? Mheshimiwa mgeni rasmi hoye! Kilimo safi! Na sasa baada ya makabidhiano hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba mkabidhi kwa Waziri wa Kilimo. Makofi mengi tafadhali. Na mwanateta mawili matatu kupongezana pale kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo kuhakikisha haya yote yanatendeka kwa mtu yeye Mheshimiwa Rais amemgatulia madaraka pale kumuongozea kwenye wizara hiyo ya kilimo. Kwa mbali namuona makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya kilimo na akisema heko. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Hii sasa ndio mwisho wa ratiba ya hapa. Tunakuomba uelekee kwenye eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kukabidhi zana nyingine ambazo ni pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani kule. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia sasa katika eneo hili kwa ajili ya makabidhiano ya magari na pikipiki katika siku hii ya kilele cha maonesho ya Nane Nane kimataifa. Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo hili. Leo mambo ni mazuri, makabidhiano ya magari na pikipiki ndio tukio ambalo linafanyika hapa hivi sasa, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye atafanya makabidhiano haya yanayofanyika katika eneo hili. Naomba nimkabidhi Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya maelezo mafupi ya kile ambacho kinakwenda kufanyika katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu. Mheshimiwa Rais, karibu. Unakumbuka mwaka 2022 ulilaunch kugawa pikipiki kwa maafisa ugani. Kwa hiyo tuliendelea kugawa na bahati nzuri huduma za ugani Zimeendelea kuboreshwa. Sasa ulitoa maelekezo kwamba kwa kuwa tumeshatoa vitendea kazi kwa maafisa ugani, sasa maafisa kilimo wa wilaya, maafisa kilimo wa marasi uzalishaji wa mikoa na wenyewe wapate vitendea kazi. Kwa hiyo leo hapa uta launch phase ya kwanza ya magari kwa ajili ya mikoa yote 26 kwa maana ya marasi wote wanaoshughulika na uzalishaji, na ili kule mkurugenzi wa halmashauri
Kwa yale mazao ambayo yanazalishika haraka Dodoma, basi na yale mazao ya utamaduni waendelee nayo. Sawa.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Asante sana. Baada ya sasa kumkabidhi kwa Asante sana. Baada ya makabidhiano hayo, sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba uelekee ulipo usafiri kwa ajili ya kwenda kwenye mabanda, na watakaoambatana na Mheshimiwa Rais ni waheshimiwa mawaziri wawili tu, wengine wote tutangulie kwenye majukwaa.